Fayma ama Fahyvanny ati amejifananisha ama amedai kwamba anafanana na mmojawapo wa star kutoka kule South Korea ambaye pia ni mmoja kati ya washiriki ambao wamecheza kwenye movie fulani via Squid Game. Najua ukilisikia hili jina basi kidogo utakuwa una smile kwa sababu ni mojawapo ya movie ambayo tangu ilivyotoka imekuwa ikitrendi sana, napo ni kwa sababu tu ya namna ilivyo, namna waigizaji walivyo play ama walivyovaa uhusika kwenye hiyo movie ambayo ndani mwake kuna vitu vingi sana ambavyo ukitazama basi unaweza ukagain ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni maisha halisi kabisa ambayo wameyaigiza na ambayo tunayaishi katika tu ulimwengu ama katika maisha ya kawaida. Ni movie ambayo tangu itolewe tarehe 17 2021 kila mmoja amekuwa akiisifia kwa upande wake, huku kundi kubwa la watu wakionekana kufurahishwa zaidi pindi wanapoitazama. Sasa kuna huyo mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Hoyanjun, ndiye ambaye ati Fayma anasema amefanana naye. Sasa bana, ati amesema ni mimi, yani huyo ni yeye kabisa. Fayma anavyomwangalia huyo mwanadada Hoyanjun anasema kwamba ni yeye, yani kwamba anavyomtazama anajiona yeye. Sasa comment za mashabiki ni zipi mara tu baada ya Fayma kusema hivyo? Lakini hii movie ya Squid Game kama nilivyokuambia ni mojawapo ya movie ambayo kweli kabisa wengi sana wamepata muda wa kuitazama na kila mmoja amekuwa akiisifia kwa upande wake. Ni movie ambayo inahusu kundi fulani la watu ambao walijiingiza kwenye hiyo game ili tu waweze kushinda mabilioni ya pesa, na mshindi ilibidi apatikane mmoja tu, na walikuwa watu wengi, huku kila mmoja akiwa na namba ya utambulisho wake. Lakini end of the day wote walikufa, yaani wale washiriki wote walikufa, akabaki jamaa mmoja tu ambaye ana namba ya 456. Lakini huyo dada kwa upande mwingine, huyo ambaye Fayma anasema amefanana naye ni mwanadada ambaye watu wengi sana walimpenda. I mean uhusika wake uliwafurahisha watu wengi kwa sababu alicheza, I mean aliplay part vizuri, lakini pia aliigiza ama aliact kama ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa huruma sana. Kwa hiyo hata alipokufa, yani watu wakajikuta wanasikitishwa sana na huyu mwanadada. Sasa Fayma hajazungumzia tabia sababu hapo ukija kwenye masuala ya tabia watu wataanza kusema ah, wapi, yani wewe tabia yako ifanane na huyo dada kwa namna ambavyo ameigiza mule ndani, lakini yeye amemaanisha sura. Ehe, yani amemaanisha sura, namna ambavyo huyo star kutoka huko South Korea alivyofanana naye. Yeye ameposti tu video ambayo inaonyesha sehemu ambazo huyo mwanadada ameonekana kwenye hiyo movie, na ni kweli ukijaribu kutazama kamdomo kake, macho na vitu vingine, ni kama wanafanana fanana, huku wengine wakisema kwamba hapana, wewe hiyo hapo umetumia tu ile inaitwa nini, face app or face app, yani kwamba kuna application fulani hivi ambayo wanaitumia kujieditia, yani unakuwa unajilinganisha na mtu alafu unakuwa kama unafanana naye hivi, yani kutaka kujifananisha na mtu. Kwa watu wamesema, watu ambao tumeiangalia hiyo movie tumeona kabisa kwamba hata hafanani na wewe, ila hapo hiyo hapo umeedit kwa kutumia app, kwa sababu hapo anaonekana kweli amefanana na wewe, ila ukiangalia OG movie inakuwa anakuwa hajafanana na wewe. Japokuwa hapo hapo kwenye comment kuna wengine ambao wamezungumza kwamba amefanana naye, wengine wanasema ah, wapi uwe mrembo hivyo huringe. Kama unavyofahamu kwamba mitazamo ya watu huwa ni mingi sana. Sasa huyo mwanadada ambaye ni Mkorea Hoyanjun, yeye ni South Korea of course, ni model lakini pia ni muigizaji, na alianza hiyo career yake ama alianza hayo mambo ya umodo na uigizaji mwaka 2010. I mean alianza mambo ya umodo hayo mwaka 2010 akiwa kama freelance, unaona, na alifanya kazi katika huko, I mean kwenye Fashion Week shows kwa miaka miwili, na mwaka 2013 ndio alimaliza katika msimu wake wa 4, unaona, wa Korea Next Top Model I mean, na akapatikana kuwa mojawapo ya washindi. Kwa hiyo nahisi jina lake ndio likaanza kukua kuanzia hapo.
Kuanzia hapo na maisha yake ya uigizaji ndipo yalipoanzia. Na ukiangalia kwa habari ya umri wake ana miaka 27, amezaliwa 1994. Haya, Fayma ana miaka mingapi mpaka sasa kwa wale ambao wanafahamu? Kwa ndo hivyo, ukijaribu kumfuatilia huyo mwanadada, hata ukiangalia picha zake si kihivyo. Sijajua Fayma amefanya kitu gani pale mpaka hapo anaonekana amefanana naye, lakini in short yeye amezungumza hivyo kwa maana kwamba anasema ni mimi, alafu akaweka vi-emoji vya kulia. Je, tabia ama sura? Ngoja nikupitishe kwenye comment ili uweze kuona pia mashabiki wamezungumzaje. Kuna huyu hapa Bongo Trending habari, yeye alicheka tu, lakini kuna huyu hapa Cutting Master Barbershop, yeye naye alicheka. Kuna Diva the Birds, yeye aliandika tu the similarity. Unaona, although fire, yani anamaanisha kwamba yani kuna mfanano fulani hivi. Fayma akamjibu akamwambia my only one thanks, yani ajaribu kumwambia ni kweli hauko mbali sana, yani kuna vitu fulani hivi ambavyo vipo kidogo vinaendana endana. Huyu hapa anasema niliwaambiaga ukanibishia, nililia ulivyokufa. Yani anasema kwamba mimi niliwaambia huyu ni Fayma alafu watu wakabisha, ila ulivyokufa. Sababu ya mwanadada pia ilifikia kipindi alikufa, na ndio maana nikakwambia kwamba watu wengi sana walisikitika na namna alivyokufa, kwa sababu alikuwa ameigiza kama ni mtu ambaye mwenye huruma fulani. Huyu hapa anasema Vana asingekuacha kenge, umwachie Paula mumewe. Yani anamwambia kwamba light kama ungekuwa mrembo kama huyo basi pengine Vani hata asingekuacha. Fayma akamjibu hapa akamwambia tatizo upande wa pili mna hasira sana, hata sijui kwa nini, eti hivi niliwakosea nini yao jamani eti. Mwingine hapa akaja akasema mbona we sio mzuri hivyo, alafu akacheka. Huyo hapo mwingine akasema hiyo Vani huko mbele ya jina inafanya nini jamani, mnataka wajibu tena. Alisema kabisa kwamba yeye haoni kama kuna umuhimu wa kubadilisha hilo kwa sababu hakuna chochote ambacho kinamuongezea ama inampunguzia endapo likibaki hilo jina, ila atakapofikia wakati basi atafanya, labda ampate mwanamume ambaye atamuhitaji abadilishe jina ama ni vipi, kwa sababu amefuatilia process zake ni ndefu, inaweza kukaa almost 3 months mtu unafuatilia tu ama una process, afu mwisho wa siku ukibadilisha unaweza hata ukapoteza baadhi ya watu na wengine wasikuamini kwamba ni wewe tena. Kwa ameamua tu kuiacha, nimeamua kumjibia kwa sababu bado watu wanauliza kwamba hiyo Vani inafanya nini, kwamba ni kwa nini mpaka sasa hivi unaitwa Faivan. Huyu hapa anasema mmefanana sio wewe. Jamani sikasema, ila Fayma hapa amesema ni mimi, hajasema kwamba amefanana naye. Yani amesema ni mimi, na maana yule pale ni yeye, sio kwamba amefanana naye. Kwa huku watu wanamkosoa wanamwambia mmefanana tu ila sio wewe. Kuna tofauti kati ya kufanana na kuwa wewe. Na unaweza kujikuta tu umefanana na mtu fulani lakini sio wewe tena, ni mtu mwingine, sema tu kuna vitu fulani ambavyo umefanana naye. Huyu hapa alicomment akasema, alicomment hapa akasema kwamba mmefanana ujue na kababy face chako hivyo hivyo, bado tracksuit tu. Huyu hapa anasema kwamba toba, kamera inakudanganya wewe Snapchat. Anamaanisha kwamba kwa urembo aliokuwa nao huyo, wewe unasema umefanana naye kwa lipi, wakati hiyo ni kamera tu ya Snapchat inakudanganya. Huyu hapa anasema ni wewe kabisa, mmekusana nywele tu, wewe nywele zako kama manyoya ya kondoo. Watu wana utani wa ngumi. Huyu hapa anasema thubutu, huingii hata tone. Mwingine akamwambia jinga wewe Faivan. Hapa anasema mwingine alikuja hapa ka comment akasema Squid Game. Mwingine hapa akaja akasema usifananishe hiyo pisi ya Kikorea na vitu vya kijingajinga. Mwingine hapa alikuja akasema reface baby Faivan, yani anamaanisha kwamba kuna ile ametumia ile app ya reface ile, ndio maana akaonekana kama amefanana naye. Huyu hapa anasema sema ana kisura cha Kikorea fulani hivi. Mwingine alicomment hapa akasema hii ni edit, kama umeangalia hii series hawafanani jamani, sio kwa ubaya, ila hii ni reface app. Unaona namna ambavyo yeye alivyosema, amesema yuapo Fayma ameedit, kwa sababu ukiangalia movie yenyewe ama hiyo series yenyewe unaweza kukuta kabisa kwamba ni hawafanani, hawafanani, hawafanani kabisa kabisa. Sema tu huyu hapo ametumia ile reface hapo kujikuta kujifananisha na yeye, ila ni mtu ambaye hawafanani. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba wewe sikio kama upao, ungekuwa hivi usingeachwa. Huyu hapa anasema mmefanana sana, sema yule bado mtoto, sura haijakomaa. Huyu hapa anasema kutufanya tujui edit au mtu anakimbia sura imeganda sehemu moja. Mwingine hapa anasema mmefanana kweli, na Mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hiyo ndo hivyo bana. Fayma amepata madonge yake hapo mara tu baada ya kujifananisha na huyo Mkorea ambaye amecheza kwenye hiyo movie ya Squid Game mwenye jina la Ho Young-jun, kama umemuona vizuri kwenye series. Na hapa Fayma anadai kwamba amefanana na huyo binti. Je, kuna ukweli au ndo ametumia reference hapo? Ehe, na kama ni kweli, wewe unaona ni kitu gani ambacho amefanana naye hapo? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii Mary Joseph.